Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kupiga jeki mchakato wa kuidhinisha sheria itakayowezesha usawa wa jinsia katika kuafikiwa kwa kipengee cha katiba kinachohusiana na ugavi wa nyadhifa za uchaguzi na uteuzi. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa uzinduzi wa mpango wa wanawake tajika unaojumuisha pamoja wanawake waliofaulu katika fani mbalimbali ili kuwapa ushauri wasichana nchini na kuwapa kuwa kielelezo, Rais amesema serikali itaendelea kuweka mikakati kufanikisha nafasi ya kina mama katika uongozi. Aidha, katika hafla hiyo kitabu cha aliyekuwa mbunge wa Karachuonyo Phoebe Asiyo chenye kichwa It is Possible kilizinduliwa huku wanawake mahiri wakituzwa. Baadhi waliotuzwa ni Muringo Kiereini aliyepokea tuzo la Elder of the Burning Spear, Ida Odinga, Daktari Julia Odhiambo, Beth Mugo, Zipporah Kittony miongoni mwa wengine.
50-50. Today, sir, we are only asking for not more than two-thirds of any gender. And it is your duty, Mr. President, to make this happen before the end of your term, because that must be what you leave to the women of this country.
Women have yet to achieve full equality, and this is in representation both in business, in politics, and in the professions. For too many barriers still hold them back, but it is up to us to change that. For my part, I want to once again reaffirm my administration's commitment to equality and to do nothing less than the equality that our Constitution demands.